إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika kitabu chake kitukufu dhambi ambalo ni kubwa mwanadamu akilifanya mwisho wake ni mbaya. Na dhambi hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza vikali sana katika kitabu chake, nalo silo dhambi lingine bali ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirk huwa tasfiyatu ghairi Allah billah fima huwa min khasa'is Allah. Shirk ni kumsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ambazo zinamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, ukampelekea yule ambaye sio Allah subhanahu wa ta'ala. Kasarfi al-ibadati lillah ala ghairi Allah, kama kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadua wal khawf wal raja. Hizi ni ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha juu yetu, na inapaswa ibada kama hizi asipelekewe wengine yeyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, ibada ya dua, mwanadamu akaichukua akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba katika majini au katika makaburi au mitume au malaika, akampelekea ibada kama hii ya dua ambayo ni ibada adhim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhisha juu yetu na akatulazimisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayefanya hivyo akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu amejitoa katika Uislamu na akajiingiza katika ushirikina, wal iyadhu billah. Kuonesha uzito wa dhambi la shirki, Allah subhanahu wa ta'ala asema: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar.
Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uzito wa dhambi la shirki, yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zinazomhusu Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia juu yake pepo, na kama hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni moto, wal-iyadhu billah. Wama lidh-dhalimin min ansar, na madhalim washirikina hawana wenye kuwatetea na wenye kuwanusuru siku ya kiyama. Ibadallah, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uzito wa dhambi la shirki, asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi la shirki kwa yoyote ambaye ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na dhambi hii la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi chini ya ushirikina. Kuna madhambi makubwa ambayo Muislamu atakayoyafanya kando na ushirikina, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe na akamwadhibu kwa kadri ya makosa na madhambi aliyofanya, kisha akamtoa katika moto na akamuingiza katika pepo yake kwa sababu ya tauhid ambayo iko katika nafsi yake na imani yake. Lakini yule ambaye atakufa na dhambi la shirki akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila kutubia katika dhambi kama hili, huyu ni mukhallad fi an-nar wal iyad billah, makazi yake ni motoni wal iyad billah. Ibadallah, kuonesha uzito la dhambi la shirki, kufikia Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye yuko mbali na dhambi kama hili la ushirikina, amwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairu khalqillah walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, na tumekupatia wahi wewe pamoja na wale waliokuwa kabla yako, la in ashrakt la yahbatanna 'amaluk, lau utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zitapomoka na zenye kuharibika, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika wale ambao waliokuwa khasara. Ibadallah, huyo ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye yuko mbali na ushirikina. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am baada ya kuorodhesha mitume wake akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia mitume wake, lau watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tunafahamu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wana daraja na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia walau ashraku, na lau mtamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala lahabita anhum ma kanu ya'malun, amali zenu zitapomoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na zenye kuharibika. Na tunafahamu amal za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni amal bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wana amal takatifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, hata amal moja haitokubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi mimi na wewe katika jambo hili la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Leo baadhi ya Waislamu unapeleka madhara yao au yoyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtahini katika magonjwa, wanapeleka Maombi yao ili waweze kutibiwa magonjwa yao kama yale kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu anasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Anasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuleta ponyo. Ibadallah, tufahamu hakuna yoyote ambaye atakupatia maradhi, ambaye atakupatia chochote, anayekuponesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye anaweza kukuponesha madhara yako na magonjwa yako kama hayo. Ibadallah, leo Waislamu wakatumbukia katika ushirikina, wakaelekea katika makuhani, wakaelekea kwa uchawi, wakaelekea kwa waganga, basi na kuogopa kwamba dhambi kama hili linawafanya kwamba amali zao ni zenye kuharibika na kwamba wao wataingia katika ushirikina, waliyadhu billah. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى anatuelezea dua ya mtume wake Ibrahim alayhi salam pindi alipokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Tufahamu ya kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam ndiyo aliyepigana kwa ajili ya kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wote. Yeye Ibrahim alayhi salam ndiyo aliyepigana dhidi ya kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala asishirikishwe Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia Ibrahim alayhi salam kuvunja masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao masanamu kama hayo aliyekuwa akiyachonga ni baba yake, lakini hakuogopa hilo, akapigana kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anashirikishwa. Lakini hivyo hivyo Ibrahim alayhi salam akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe yeye na kizazi chake na watoto wake kutokamana kuabudu masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, kwani wingi katika watu wameghafilika kwa kujua na wala kutojua. Wingi katika watu wameghafilika, ibadallah. Na chanzo cha kughafilika kwa namna hii ni watu kukataa kusoma tauhid, kukaa chini kuifahamu tauhid na kujua shirki ni nini. Ibadallah, tufahamu ya kwamba Ibrahim alayhi salatu wassalam alipigana hivi vita mpaka kufikia maulama. Ibrahim at-Taymi rahimahullahu ta'ala ta'liqan ala da'wati Khalil alayhi salatu wassalam, kuweka na kusema katika da'wa ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'manu al-bala ba'da Ibrahim alayhi salam, ni nani anayejiaminisha baada ya Ibrahim alayhi salatu wassalam? Ibrahim alayhi salatu wassalam amepigana vita dhidi ya ushirikina. Ni nani ambaye anayejiaminisha kutokamana na shirki na akafanya usahali kalima ya tauhid ya kupokesha Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, tunapaswa tukae chini tusome tauhid, tuifahamu tauhid, tuijue shirki ni nini, tuifahamu shirki ni nini. Ibadallah, qala Hudhaifa radhiyallahu anhu, Hudhaifa radhiyallahu anhu as-sahabi al-jalil, asema kwamba kana an-nas yasaluna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam ala al-khair. Hudhaifa radhiyallahu anhu ardah Asema kwamba watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya khairi, wa kuntu as'aluhu 'ani shar, na mimi nilikuwa nikimuuliza juu ya shari, makhafatan an yudrikani au makhafata an yudrikani, wal hadithu muttafaqun alayhi. Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na shari kwa sababu anaogopea ili shari kama ile isimwangukie ibadallah na kumdiriki. Lakini sisi leo tumeghafilika Waislamu, tukapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala basi na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni wangapi katika Waislamu wanamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Leo ni wangapi katika Waislamu wanaoabudu makaburi? Leo ni wangapi katika Waislamu wanapeleka mahaja zao katika miti, katika mizimu? Ibadallah, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua na wala kutojua, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo. Kwa sababu gani? Hawataki kusoma tauhid, hawataki kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu waja wake walikuwa wakimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika dua ambao walikuwa wakimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu waja wake kama hawa wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana la tuzigh qulubana, ya Mola wetu usizipotoshe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuziongoa hizi nyoyo zetu. Wakawa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni juu yetu kuisoma tauhid na kuifahamu tauhid na kuisoma shirki na kuifahamu shirki, ili tuweze kuwa mbali na shirki kama hiyo, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala thabat katika kusimama katika dini Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wake wa imara katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni aibu ndugu yangu Muislam, lau Muislamu ataulizwa ni nini tauhid na asijua kujibu tauhid ni nini, aulizwe ni nini shirki na asifahamu shirki ni nini, ni aibu. Aibun alaikum ayuha almuslimun, ni aibu ndugu yangu Muislam kutofahamu tauhid ni nini, kutofahamu shirki ni nini. Wewe ni Muislamu wa vipi wakati hautambui tauhid ni nini? Ni Muislamu wa vipi hautambui shirki ni nini? Kwa sababu hakuna dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.